Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Kaa hapo hapo ukodolee macho kwenye Skonga. Kwa sababu siku ya leo niko Nganza Girls Secondary School, Mwanza Rock City, na siku ya leo kuna mengi sana ambayo wametuandalia wao, lakini niko na mazawadi yangu kutoka Fanta kwa ajili ya kusisimka pamoja na wanafunzi wa shule hii hapa. Sasa mimi kila ninapofika nakutana na wale mafanta squad, wale mabalozi ambao wao wananipokea. Haya mabalozi, njoeni mnipokee. Wao wanakuja kunipokea wale, umeona wanatokea kwenye Nganza High School Administration Block. Ndio hiyo hapo kama unaweza kuwaona, wamependeza kabisa, wamependeza hapo hapo hapo. Sogea, njoo hapa nyuma hapa hapa, njoo hapa, sogea hapa, sogea hapa. Mambo nzima kabisa, wakuitwa nani?
Poa. Nzima kabisa. Naitwa Mary Dismas Mtui.
Safi kabisa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Irene John Mrabu.
Safi kabisa. Wakuitwa nani?
Janice David Molel.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha tano.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Neema James Enanka.
Kidato cha ngapi?
Cha tano.
Wewe kidato cha ngapi?
Cha tano.
Wewe?
Kidato cha tano.
Sawa, nyinyi ndio mnaosisimua maisha wenzenu hapa shuleni, si ndio?
Ndio.
Mnasisimua kweli?
Kweli.
Nyinyi wenyewe mnasisimka? Nionyesheni, nionyeshe wewe hapo. Nionyeshe na wewe, nionyeshe na wewe, na wewe. Ah, kweli mmesema tufanye wote. Bwana, hii ndo Nganza Girls Secondary School. Lakini pia nikukumbushe, au sio bwana, mimi pamoja na Mafanta Squad hapa huwa tunasikiliza Ongea Radio Show. Wewe vipi, unaisikiliza Ongea Radio Show, ule mchezo wa maigizo ambao unaruka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 6:30 East Africa Radio. Sio wa kukosa bwana. Na wakati huu raundi hii ni sehemu ya 11. Sijui nini kitatokea, Mama Lea atachukua uamuzi gani baada ya kupata taarifa kwamba yeye Ndonga alikuwa anataka ambake Lea. Uwi! He, sijui itakuwaje. Nyie mnadhani itakuwaje? Wewe unadhani itakuwaje?
Kwa moto zaidi.
Kwa moto, eh? Basi twende zetu sasa Nganza Girls Secondary School tukaone moto wao pia vile vile. Twenzetu, twendeni. Ndio tunavyowasisimua akili yao namna hiyo. Alafu pigeni pafu moja. Alafu sisimka namna hiyo, sisimka.
Nacheza.
Jamani, mnanishtua huu usiniangalie.
Kwamba sio melanin kama ulivyosema.
Sijasema melanin.
Wewe umesema nicotine.
Ah, sijasema nicotine.
Wewe umesema madini gani? Protini.
Subiria, subiria.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Q&A, question and answers. Unavyoiona hii hapa ndo Nganza Girls Secondary School. Njoo mimi niweze kupima mbongo za marafiki zangu nijue kama wako vizuri ama vipi. Angalia pale, majirani wanakutazama pale. Mambo?
Juliet.
Sogea hapa, sogea hapa. Unaitwa nani?
Juliet Balima.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha sita HGL.
Ah, HGL. Kwa hiyo unasoma jiografia wewe, si ndio? Vizuri kabisa. Sasa wewe kama unasoma jiografia, mimi nataka wewe unitajie faida ya mimea ya kijiografia, ni faida za kijiografia za mimea ni zipi? Mbili tu.
Faida ya kwanza ya mimea inatuwezesha kupata chakula, kwa mfano matunda.
Na nataka kijiografia, yani kijiografia, sio faida ya kibiolojia kwa sababu chakula ni biolojia huko. Nataka kijiografia tu.
Kijiografia ya mimea inasaidia kupata fresh air. Kitu kingine mimea inasaidia mimea.
Mimea inasaidia nini kijiografia? Umesema inatupa fresh air ambayo ni oxygen, si ndio?
Ndio.
Faida nyingine
Faida nyingine ya kijiografia inatusaidia mvua, ina attract mvua.
ina attract mvua, ambayo mvua inasaidia nini?
Ndio. Inatusaidia hata mimea kupanda,
Kijiografia mvua inasaidia nini? Kijiografia mvua inasaidia nini?
mimea mingine kuota
Kuota.
ndio.
Sio kwamba mvua inapunguza pia joto.
Pia
Kijiografia, si ndio la kijiografia hilo? Inapunguza joto eh? Na vumbi, si ndio eh?
ina.
Ah, basi safi kabisa. Haya, na nirushie soda moja hapo ili huyu aweze ku. Haya, fungua soda yako. Ehe. Fungua soda yako. Ehe. Namna hiyo. Alafu unapiga pafu moja. Piga pafu moja. Alafu unasisimka hivi. Sisimka namna hii. Hivi. Alafu nakupa zawadi yako kutoka Fanta, waonyeshe pale zawadi yako. Naendelea na Q&A ndani ya Nganza Girls Secondary School, au sio? Haya, njoo njoo ulivaa barakoa, njoo hapa. Ehe, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Grace, nasoma kidato cha tano EGM.
EGM. Kwa kuna ka geography hapo katikati, si ndio?
Ndio.
Hivi ni kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba dunia ni duara? Kijiografia yani.
Kijiografia, sunrise and sunset, kuzama na kuchomoza kwa jua.
Unasema? Ndio inamaanisha kwamba dunia iko duara.
Ndio.
Yaani inakuwaje sunrise and sunset, yani inakuwaje mpaka tunaona kwamba dunia duara? Yaani linavyochomoza kama linadumbukia au inakuwaje?
Kuna yani jua likiwa inachomoza ile asubuhi sehemu, yani unaweza kuonekana mashariki, alafu magharibi na linazamia magharibi. Kwa hiyo likionekana mashariki na yani inaonekana kwamba yani inaonyesha kwamba dunia ni duara. Kwa hiyo.
Hapana.
Unaweza ukatambua dunia ni duara kwa sababu zipo sababu nyingi. Moja, kuna circumnavigation of the earth. Hii inatokea pale ambapo yani mtu, yani kwa mfano umeweka a certain point, umeweka labda alama, umemark, afu ukazunguka around the earth, lazima utarudi pale ambapo umefanyaje, umeanzia ile point. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya kwanza, kwa sababu ingekuwa straight tusingepata nini, ili tusingerudi ile point. Kwa hiyo tumerudi pale kwenye ile point kwa sababu nini? Ni surface.
Sababu nyingine?
Nina sababu nyingine ni lunar eclipse. Lunar eclipse kuna nani moon, nani earth inakuwa katikati, si ndio? Ikiwa katikati pale earth ina ile shadow ya moon ya nini ya moon inaonekana, tunaiona kule, yani shadow ya earth tunaiona kwenye moon kwa sababu moon inakuwa mbele yetu. Kwa hiyo tunavyoiona pale inakuwa ni sphere. Hiyo ni sababu nyingine.
Hapana. Hapana. Nipe soda nimsisimue huyu. Acha nipe soda nimsisimue. Haya. Mimi nataka nyinyi ambao sogea hapo karibu. Ndio tunavyowasisimua akili yao namna hiyo. Wewe ambaye unasoma CBG biology, si ndio? Kitendo cha mtu kupumua hewa safi na kutoa hewa chafu, ile process inaitwaje?
Kuto inaitwa gaseous exchange.
Safi kabisa. Safi kabisa. We nakupatia t-shirt hii hapa kutoka Fanta. T-shirt nzuri kabisa kutoka Fanta. Hebu waonyeshe pale. Hem, ringisha kidogo. Nakupa na zawadi ya soda kutoka Fanta pia vile vile. Soda zangu ziko wapi? Naomba zawadi zangu za soda kutoka Fanta niwapatie kwa sababu wewe umesisimuka na umesisimua maisha haya. Patie hiyo hapo, mfungulie wewe. Alafu pigeni pafu moja. Alafu sisimka namna hiyo. Sisimka. Vizuri kabisa. Haya, njoo huku, njoo huku. Njoo hapa. Wewe njoo, njoo, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Mwite huyo, mshike huyo. Njoo hapa. Mwite, mshike, aje hapa. Aje hapa. Anakimbia wapi? Njoo huku. Hii hapa ni Q&A ndani ya Nganza Girls Secondary School. Wewe unaitwa nani?
Bravo.
Bravo, kidato cha ngapi?
Cha sita.
Cha sita. Combination gani?
PCB.
Eh?
PCB.
PCB. Okay, sawa sawa. PCB maana yake si physics, chemistry na biology, si ndio?
Kama vile.
Kama vile kuna biology.
Kama vile.
Ehe. Hivi mimi nina nywele nyeupe kichwani kwangu, hebu niangalie.
Yes.
Ah, sina nywele nyeupe kweli?
Kama nani?
Sina nywele nyeupe, uzioni?
9, 10.
Kama 8, 9, 10. Hivi mtu ambaye anakuwa na nywele nyeupe, achana na yule mtu mzima, si ndio? Mtu yote ambaye anapata nywele nyeupe, hivi anakuwa amepungukiwa na madini gani?
Subiri sasa nikwambie. Mimi hapa. Subiri sasa.
Anakuwa amepungukiwa na madini gani?
Subiri sasa, subiri. Ah, jamani, mnanishtua huu, msiniangalie. Ah. Protein.
Eh? Madini gani?
Jamani, nani?
Nicotine?
Ah, sio nicotine.
Umesema nicotine?
Sio nicotine.
Umesema madini gani?
Sio nicotine, sio nicotine.
Eh?
Protein, mea nini?
Eh? Haya, acha nimpe soda asisimke. Acha nimpe soda asisimke. Acha nimpe soda. Leta soda. Leta soda. Anakuwa amepungukiwa na madini gani?
Nini sasa? Melanin.
Madini gani? Leta soda, leta soda asisimke, asisimue akili.
My
Haya, nani amfungulie au yeye mwenyewe anaweza kufungua? Haya. Haya. Patie soda yake. Haya, piga pafu moja na nikukukumbusha tu kwamba sio melanin kama ulivyosema.
Sijasema melanin, no.
Wewe umesema nicotine.
Ah, sijasema ni.
Wewe umesema madini gani? Protein.
Subiria, subiria.
Haya, piga pafu moja. Piga pafu moja. Huko anajikuna. Piga pafu moja. Namna hiyo, pafu moja. Kuangalie. Piga pafu moja. Alafu sisimka sasa kwa kukimbia. Sisimka kwa kukimbia yani. Sisimka kwa kukimbia. Haya, hii hapa ni Q&A ndani ya Nganza Girls. Ndivyo hivi ambavyo sisi tulivyo, tunafundishana na kuelekezana. Haya, njoo huku. Mimi kama kawaida niko na zawadi hizi hapa kwa ajili ya kutoa. Mambo zima kabisa.
Poa. Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Monica cha tano HGL.
Kidato cha ngapi? Safi. Kifaa ambacho kinatumika kupimia joto kinaitwaje?
Thermometer.
Vizuri kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Nakupa zawadi yako hii hapa. Ehe, ya t-shirt au sio? Ehe, nakupa na soda au sio? Haya, leta soda, tumpatie soda yake. Ehe. Wewe unaitwa nani?
Lenata Juma, kidato cha tano CBG5.
Kidato cha ngapi? Cha 5 CBG5. Ehe, mwamba ambao unapatikana, si ndio? Kwa mlundikano, unaotokana na mlundikano wa mabaki unaitwaje?
Sedimentary rock.
Sedimentary rock. Vizuri kabisa, vizuri. Na wewe nakupa t-shirt yako hii hapa. Hebu onyeshe t-shirt yako, nakupa na zawadi ya soda pia vile vile. Nipe soda mbili hapo. Ehe. Ya kwako hii hapa, mfungulieni. Na huyu naye aliyejaribu yuko wapi? Na wewe uliyejaribu, mfungulieni soda yake huyu aliyejaribu. Mfungulieni soda yake. Ehe, mfungulieni pap. Ehe, namna hiyo. Haya, mpatie, piga pafu moja. Ehe, na wewe piga pafu moja. Alafu sisimkeni sasa. Ehe, haya. Wewe unaitwa nani?
Nam Jackson.
Kidato cha ngapi?
Cha tano.
Safi kabisa. Ili mwinuko uwe na sifa ya kuwa mlima unatakiwa uwe na urefu gani?
Urefu wa milioni eti milimita 300. 300 meters and up.
300 meters. Mara kwanza ulisema millimeters.
Amna 300 meters.
300
Meters and above.
and above.
Yes.
Safi kabisa. Safi kabisa. Wewe nakupa zawadi yako hii hapa. Alafu mwite rafiki yako ushare naye. Haya, mpe zawadi huyu. Uchaguzi kidogo unakuwa kama mgumu hivi. Haya, wakati anampa zawadi, naomba mi soda na pia niwape soda. Haya, chukua soda yako hiyo. Haya. Mchagulie, mpe zawadi basi huyu moja. Moja wapo. Ona uchaguzi, mpe zawadi moja. Mpe zawadi moja. Mpe zawadi moja, mpe namna alafu gongeni cheers. Nyie hamtokunywa kwa sababu mmevaa barakoa, si ndio? Nyie mnatakiwa tu msisimke, asisimka. Simka namna hii. Aya, vizuri kabisa, vizuri kabisa. Bwana, mimi nilikuwa kwenye Q&A. Aya, hapa Nganza Girls Secondary School. Umeona ni kwa jinsi gani wewe umeweza kujifunza, hata mimi pia nimejifunza. Lakini hawa hapa ni vijana wa Nganza Girls Secondary School ambao wameniandalia Wameniandalia introduction ama presentation kama hivi hapa, nakwambia Skonga at Nganza we shine, favorite journalist Kevo. Sasa mimi nawapa zawadi hawa, au sio bwana? Cheers, cheers. Afu unapiga pafu moja, piga pafu moja, afu unasisimka namna hii, sisimka sasa, sisimka sasa, safi kabisa. Yes, nimemaliza Q&A, usiondoke kwenye TV yako. Wakati huo mimi nachukua picha zangu sasa hizi kwa ajili ya kuondoka nazo kwa sababu see jamani, acheni kabisa. Asante. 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 Yes. Asante. Bwana Skonga tunapendwa rafiki yangu. Skonga tunapendwa kweli kweli. Asante. Haya. Jamani kwaherini.